Purposes of introduction, mimi ni Ken Ochieng. Naambiwa leo tuongee kuhusu incident ambayo ilifanyika Kasarani Mwiki. Mimi nikianza kusema huyu political figure one Rigathi Gachagua, huyu political figure one Rigathi Gachagua, vile tunamwelewa huyu Riggy G ni mtu ulimi yake ni kali sana. Ametumia huyo ulimi vikali sana in terms of smear, kusmear campaign, running a smear campaign. Anajua kuchafua mtu jina, anajua kuchochea, ni kipawa ako na pia labda na hiyo training yake ya ako na background ya literature. Lakini shida ile tuko naye na yeye political thinking yake, political philosophy yake does not go beyond Central Kenya. Yeye akiangalia map ya Kenya inazunguka Kiambu, Laikipia, ni Central Kenya.
Kenya.
He is very much on record. Hata ukiwa hiyo gari ana launch in May, logbook ameweka na ni interest ya Mount Kenya. So kama wewe sio wa Mount Kenya na uko hapo, you need to, sasa ujiulize, yeye mwenyewe amesema publicly, hii ni gari yetu, hata tukileta yeye ni ya kupaka ra. So if you are not from a community, if a geographical area beyond Mount Kenya, you have no business associating with one Rigathi Gachagua.
You are on point. You are a patriot.
As per yesterday's incident, although sitaki kama iko investigation inaendelea na ngoja hata mimi nisikie itafika wa. Lakini it's not beyond Rigathi Gachagua kujiset up ajipige hapo to whip up public see. Be that as it may, hiyo vita yote amekuwa naanza sasa, ajue forces pia zingine pia wako tayari sasa kupambana naye. Vile amekuwa narusha vitu kali namna hiyo, iko watu hizi many enemies ile amecreate pia sasa mmeona wamedeclare war. Sasa he should brace himself. Leo mpaka 2027 pia yeye ajue ya kisiasa atakuwa anafukuzwa kama swara, north, left, east, west. Ajue pia yeye vita inakuwa atakuwa anaangukiwa kama radi. Sasa ni mapambano na malumbano ya kisiasa. Ikirudi kwa hii mambo ya Gen Z.
Yeah, you are right.
Back in the days nikisoma history kidogo ilikuwa iko ingine nilipitia hii. Wangapi wamesikia about Maji Maji Rebellion? Maji Maji Rebellion ilifanyika huku Tanganyika. Kwa hiyo rebellion, youth kama Gen Z hiyo rebellion ilikuwa na high priest moja anakwambia akikupaka maji kwa kifua, holy water, risasi haitaingia. Risasi haitaingia. Why am I comparing this with Gen Z? Gen Z pia mwenye aliwapeleka kwa barabara wamechochewa kiakili, wakaambiwa nyinyi sasa ndio mko na akili zaidi, nyinyi mmesoma zaidi. Part of the setup they have been made to believe hao wameenda wako na akili zaidi, wako na nyinyi sasa ndio mnaenda, nyinyi sasa muende mpaka state. Sasa mimi nauliza nyinyi Gen Z, ni shule gani hii wameenda ile hatujaenda? Kama walienda ni shule tofauti na hii si, hata kama ni Harvard, hata watu waambie kama yao ni Harvard ama Nairobi University. Sasa hao wenye wamewa set up wanawaambia wewe tangulia mbele ukachapwe risasi. Ndio wewe unabadilisha ke? You need to open. Don't be set up uambiwe sasa wewe ati na mmejichocha sana ati hii watu wengine hawawezi. Wewe ni kama hii Maji Maji Rebellion umepakwa maji kwa kifua. Si mnaona mnapotea. Hiyo itazuia wewe kupotea. Haitazuia wewe kama uliingia pale kuchapwa risasi kwa na masniper. So organize yourself within reason. Mimi nakwambia hata hii election ya bunge, hapa kama itakuwa mwezi wa 8, political position kama ya women rep inataka nomination ya 1000. I hope Electoral Commission hapa itaweka zaidi ya 1000. Nataka hao majensi wajue vile hata kupata hii 1000 ya nomination ni ngumu.
More than 80% watakosa 1000 ya kurudisha nomination makaratasi ya bunge la wai. Na wewe unaambiwa sasa unaenda kuchukua kiti. Wewe unaambiwa unaenda kuchukua kiti ya MCA na hata 1000 ya hauna.